Habari njema ni hii kwa upande wa mashabiki na wapenzi na wanachama wa Dar es Salaam Young Africa kuhusiana na Clatous Chota Chama, bado yuko sana ndani ya viunga vya Dar es Salaam Young Africa, na aliingia akiwa kocha mkuu Miguel Gamondi ambaye aliweza kusuggest ujio wake ndani ya kikosi cha Dar es Salaam Young Africa, lakini hakuweza kumtumia ipasavyo, hakuweza kumfaidi mwamba huyu wa Lusaka. Akaondoka ndani ya viunga vya Dar es Salaam Young Africa, akaja Sid Lamovic ambaye naye Sid Lamovic hakuweza kufaidi asali pamoja na utaalamu aliokuwa nao Clatous Chota Chama. Anaondoka Sid Lamovic, anaingia Miloud Hamdi ambaye Miloud Hamdi sasa ni kocha ambaye ameonekana kuvutiwa zaidi na mwamba wa Lusaka Clatous Chota Chama. Kulikuwa na mpango kweli wa Chama kutoongeza mkataba ndani ya viunga vya Dar es Salaam Young Africa. Mpango huo ulikuwepo hivyo, lakini ujio wa kocha mpya Miloud Hamdi umekwenda kufufua hali mpya kwa Clatous Chota Chama. Chama anaondoka ndani ya Dar es Salaam Young Africa, anakwenda kuitumikia timu yake ya taifa ya Zambia. Anarejea katika mazoezi day one, akiwa katika uwanja wa mazoezi anajita. Yes, mwanaspoti, mwana Steam TV, karibu ndani ya Steam Sport hapa tuweze kupashana mambo mbalimbali ya kimichezo ambayo yanajiri kila iitwapo leo. Jina langu ni Steven Mapunda na hii ni Steam Media. Hapa ndipo mahali pekee ambapo tunakwenda kupashana habari kwa kina kabisa. Lakini kabla sijakujuza hili, ngoja nikupe habari njema kwelikweli ambao tunatiwa nguvu sisi na Jema House of Beauty. Hawa ni mabingwa wa kuweza kuseti nywele, kuosha nywele, lakini pia kusuka misuko ya aina mbalimbali. Wanapamba maharusi, wanafanya makeup and simple makeup kwa bei nafuu kabisa, lakini kubwa zaidi wanafundisha wanafunzi namna ya kuweza kuwa wajuzi bora wa masuala ya saruni. Wanafundisha kila kitu kinachohusiana na urembo. Wapo Kimara Stopover, karibu na ofisi ya serikali ya mtaa, jirani na sheri ya Rupees, pale pale Kimara Stopover. Ukifika ulizia Jema House of Beauty, watakupokea wao na utakwenda kupata huduma njema kabisa. Basi hebu tuendelee na sports ambayo leo hii tunataka kwenda kumgeukia mwamba Lusaka Clatous Chota Chama. Clatous Chota Chama, ukimwangalia bwana huyu mwamba Lusaka amekuwa akiwa na historia moja kali sana katika mchezo wa mpira wa miguu. Alitambulishwa na Simba Sports Club katika ardhi ya Tanzania kwa kiwango kikubwa zaidi, na ametumikia Simba kwa zaidi ya misimu minne na ameweza kufanya vyema kabisa na kuisaidia Simba kwenda hatua ya robo fainali michuano ya kimataifa karibu mara nne, yote akiwa ndani ya viunga vya Simba Sports Club. Lakini msimu ambao aliweza kuwa katika ubora wa hali ya juu, aliweza kuondoka yeye pamoja na Luis Miquissone, ambaye Miquissone alikwenda Al Ahly ya pale nchini Misri, lakini ukiangalia Clatous Chota Chama alikwenda taifa la Morocco katika nchi ile ya Berkane, ambapo alikwenda katika timu ya Berkane kwenda kucheza akiwa yeye pamoja na Tuisila Kisinda TK Master ambaye alikuwa Dar es Salaam Young Africa. Amecheza kule lakini hakupata mafanikio makubwa sana, ndipo akarudishwa tena katika ardhi ya Tanzania katika timu yake ya Simba Sports Club. Aliweza kucheza katika timu hiyo katika hatua ya robo fainali michuano ya klabu bingwa barani Afrika, lakini baadaye anaondoka Simba Sports Club anaingia Dar es Salaam Young Africa. Mauzo yake yalikuwa ni mauzo yalileta utata mkubwa, lakini ilileta hamasa kubwa sana kwa upande wa Dar es Salaam Young Africa. Hadi idara ya habari ndani ya Dar es Salaam Young Africa iliweza kuandaa keki maalum ya kuweza kumpokea Clatous Chota Chama katika viunga vya Dar es Salaam Young Africa. Na sasa anaitumikia Dar es Salaam Young Africa, na toka akiwa ndani ya Dar es Salaam Young Africa mambo mengi yalikuwa yakiibuka kumuhusu mchezaji huyu kwamba amekuwa hana furaha ndani ya kikosi cha Dar es Salaam Young Africa na amekuwa akihusishwa kuweza kuondoka ndani ya kikosi cha Dar es Salaam Young Africa, na watu wengine wakaenda mbali zaidi kwamba ame unfollow mitandao ya kijamii ya Dar es Salaam Young Africa ikiwemo Instagram page, lakini pamoja na Facebook page ya Dar es Salaam Young Africa, na amefuta picha zake zote ambazo alikuwa amevaa jezi ya Dar es Salaam Young Africa, na ikiwemo siku ambayo anasaini mkataba akiwa anasaini mkataba katika viunga vya Dar es Salaam Young Africa, picha hizo alikuwa amezifuta katika mtandao wake wa kijamii. Hayo yalikuwa yanasema mengi, nami nilikuwa nimekaa kimya nikisubiri kuweza kukuletea habari ya uhakika, habari yenye uthibitisho wa hali ya juu kuhusiana na mwamba wa Lusaka Clatous Chota Chama ndani ya viunga vya Dar es Salaam Young Africa. Habari njema ni hii kwa upande wa mashabiki na wapenzi na wanachama wa Dar es Salaam Young Africa kuhusiana na Clatous Chota Chama, bado yuko sana ndani ya viunga vya Dar es Salaam Young Africa, na aliingia akiwa kocha mkuu Miguel Gamondi ambaye aliweza kusuggest ujio wake ndani ya kikosi cha Dar es Salaam Young Africa, lakini hakuweza kumtumia ipasavyo, hakuweza kumfaidi mwamba huyu wa Lusaka. Akaondoka ndani ya viunga vya Dar es Salaam Young Africa, akaja Sid Lamovic ambaye naye Sid Lamovic hakuweza kufaidi asali pamoja na utaalamu aliokuwa nao Clatous Chota Chama. Anaondoka Sid Lamovic, anaingia Miloud Hamdi ambaye Miloud Hamdi sasa ni kocha ambaye ameonekana kuvutiwa zaidi na mwamba wa Lusaka Clatous Chota Chama, kitu ambacho ulikuwa ukijui. Kulikuwa na mpango kweli wa Chama kutoongeza mkataba ndani ya viunga vya Dar es Salaam Young Africa. Mpango huo ulikuwepo hivyo, lakini ujio wa kocha mpya Miloud Hamdi umekwenda kufufua hali mpya kwa Clatous Chota Chama. Chama anaondoka ndani ya Dar es Salaam Young Africa, anakwenda kuitumikia timu yake ya taifa ya Zambia. Anarejea katika mazoezi day one, akiwa katika uwanja wa mazoezi anajitambulisha kwa wachezaji wenzake kwamba kuanzia sasa yeye aitwe Engineer Hersi. Hiyo ilikuwa ni alamu ya kwanza ya kuashiria kwamba Chama sasa anasalia ndani ya viunga vya Dar es Salaam Young Africa, na haiwi kama vile watu wengi walivyokuwa wakidhani kwamba Chama anaondoka ndani ya Dar es Salaam Young Africa. Hiyo ni alama ya kwanza ambayo imeonyesha dhahiri shahiri kwamba Chama bado anahitaji Dar es Salaam Young Africa. Chama bado anahitaji kuwa miongoni mwa wachezaji ambao watakwenda kuweka alama ndani ya Dar es Salaam Young Africa. Lakini pia ukiangalia performance yake imekuwa ni performance ya hali ya juu. Aliweza kufunga mechi dhidi ya Pamba, aliweza kufunga mechi dhidi ya Mashujaa, lakini pia hata hivi karibuni tumeona ameweza kutupia mechi dhidi ya Fountain Gate, ambapo ukiangalia katika mazingira hayo Chama inazidi kumpa furaha, Chama inazidi kumpa hamasa, lakini pia anakwenda kupata winning spirit akiwa ndani ya timu. Na watu wengi wamekuwa wakihoji kwa nini Clatous Chota Chama amekuwa hashangirii pale ambapo alikuwa anafungwa, anapata goli. Hii inadhihirisha kwamba hana furaha hata akiwa anafunga ndani ya Dar es Salaam Young Africa. Chama ni mchezaji mkubwa. Chama ni mchezaji ambaye ana profile kubwa zaidi. Nafikiri katika michuano ambayo yeye anaweza akafunga, si rahisi kuweza kufurahia kama vile ambavyo wewe unaweza ukafikiri. Chama kuna sehemu ambayo yeye anaitarget, na ukimsikiliza vizuri Engineer Hersi Said anakuambia kuwa moja ya shawishi kubwa ambalo alikuwa amempelekea Clatous Chota Chama ni kwamba anakwenda kuchukua naye ubingwa wa Afrika, na ndo malengo ya Dar es Salaam Young Africa. Kwa hiyo Clatous Chota Chama alipokubali kuingia ndani ya viunga vya Dar es Salaam Young Africa, wanakwenda msimu wa kwanza kimataifa, wanatolewa hatua ya makundi. Hii imekuwa kama vile tu bahati mbaya kwamba kunguru akimnyea binadamu haimaanishi kwamba ana shabaha, bali wakati mwingine inakuwa ni bahati kwa kunguru kuweza kufanya ulengaji wa namna hiyo. Ndicho kilichotokea kwa upande wa kikosi cha Dar es Salaam Young Africa. Kwa hiyo obviously mchezaji kama Chama anaona progress, anaona pia aina ya wachezaji ambao anacheza nao ndani ya viunga vya Dar es Salaam Young Africa. Kwa si rahisi wala si jambo dogo kuweza kutaka yeye kuweza kuondoka katika timu ambayo inaonekana kabisa ina mwelekeo mzuri kabisa wa kuweza kufanya vyema katika michuano ya kimataifa. Mpaka sasa ukiangalia Dar es Salaam Young Africa imeshakata tiketi ya kwenda kushiriki michuano ya kimataifa msimu ujao kwa alama ambazo wamezifikisha katika ligi kuu mpaka sasa, au ukiangalia mechi zilizosalia kwa jinsi walivyojiweka gap yeye kati yeye na anayemfuatia watatu, wanne hadi watano, ukimuondoa Simba Sports Club ambaye ana vipolo, ambaye hata wote wakishinda anamzidi alama moja. Lakini ukiangalia kuanzia mshindi wa tatu kushuka chini, Dar es Salaam Young Africa bila shaka katika nafasi mbili za juu bado yupo katika nafasi juu juu zile ambazo zinaweza kuwapeleka wawakilishi kwenye michuano ya klabu bingwa barani Afrika, tayari Dar es Salaam Young Africa ameshajihakikishia nafasi hiyo. Kwa hiyo moja kwa moja mchezaji kama Clatous Chota Chama hayuko tayari kuweza kuondoka katika viunga vya Dar es Salaam Young Africa, kwa maana ya kwamba tayari ameona Hiyo ni alam njema kwa upande wake. Lakini Miloud Hamdi pia aliweza kuzungumza na uongozi wa Dar es Salaam Young Africa kwamba hahitaji Chama aweze kuondoka, anamhitaji ndani ya kikosi. Akawaambia kwamba naombeni mnipe mechi 4 niweze kumtazama. Na ukiangalia katika mechi zote ambazo Miloud Hamdi ameweza kumwamini Clatous Chota Chama, Chama ameweza kufanya vyema zaidi, ameweza kuonyesha ni kwa namna gani amekuwa ni mtu muhimu, amekuwa ni mtu ambaye anaweza kuleta mabadiliko ndani ya kikosi cha Dar es Salaam Young Africa. Tunamuona Chama kimataifa, hatua za awali Dar es Salaam Young Africa wanafunga goli dhidi ya Vitalo, na yeye mwenyewe akiwa sehemu ya kuweza kufunga goli na sehemu ya kuasisti, lakini pia tunaona anafunga goli dhidi ya CBE ya nchini Ethiopia, lakini pia anakuwa sehemu ya msaada mkubwa, anatoa assist, anaweza kufunga. Lakini pia kwenye ligi kuu tunaona mpaka sasa magoli yake yanasomeka vizuri kabisa, anafunga magoli mawili dhidi ya Mashujaa, anafunga dhidi ya Fountain Gate. Kwa hiyo unaona kabisa ni kwa namna gani Clatous Chota Chama amekuwa msaada mkubwa wa Dar es Salaam Young Africa hadi hapa alipofika. Ukiangalia pia ameweza kutoa mchango, hata ukiangalia mechi dhidi ya Simba, ile goli ambalo linafungwa na Maxi Mpia Nzengeli on goal inakwenda kwa Kevin Kijili. Ukiangalia sababu ilianzia kwa Clatous Chota Chama, anapiga free kick ambayo inamshinda Kamara, unarudi uwanjani, Maxi Mpia Nzengeli anapiga uelekeo golini, Kijili anajifunga. Hiyo yote ni product ambayo imezalishwa na Clatous Chota Chama. Kwa hiyo kwa sababu hizi na nyingi zinamfanya Clatous Chota Chama kuendelea kusalia ndani ya vikosi ya Dar es Salaam Young Africa. Na ukiangalia aina ya mshahara ambao ameahidiwa kwa sasa, anakwenda kuongeza mwaka mwingine, lakini bonus yake imepanda kwa hali ya juu. Ana bonus nzuri endapo timu zikifanya vizuri kimataifa, ana bonus ya hali ya juu endapo timu ikifanya vizuri katika mechi kubwa ikiwemo mechi ya Simba na Yanga, pia bonus yake imekuwa ni kubwa zaidi. Kwa hiyo pia na mauzo ya jezi ya toka ingie Dar es Salaam Young Africa imekuwa ni sababu na kishawishi kikubwa cha Clatous Chota Chama kuweza kusalia ndani ya kikosi cha Dar es Salaam Young Africa. Mwanzo mwisho ulikuwa nami Steven Mapunda nikiwa nakuletea uchambuzi huu wa Chama kuweza kusalia ndani ya viunga vya Dar es Salaam Young Africa pasi na shaka yoyote. Nyuma ya kamera kulikuwa na Damian Mapunda. Hadi wakati mwingine, bye bye.